Na tuangalie siasa ambapo kinara wa upinzani Raila Odinga amesema kuwa hana majuto yoyote kuhusu matamshi yake ya mashamba ya Kajiado. Kwa mujibu wa Raila, yake yalikuwa mashauri tu kwa jamii ya Maasai kutouza mashamba kiholela, huku asisitiza kuwa angeyarudia matamshi hayo wakati wowote ule. Kennedy Murithi ana taarifa hiyo.
Swala hili la mashamba la jamii ya Maasai linaendelea kutumika kisiasa na pande zote mbili, lakini hii leo Raila Odinga amesisitiza kwamba hajuti chochote alichokisema.
There's nothing I've said that requires any kind of investigations. My statements speak for itself. There's nothing criminal that I've said or I've done. So what would they be investigating? Complete waste of time and public valuable time.
Leo hii pia alifafanua kwa kueleza kwa undani alichomaanisha.
Sisi tumejaribu tu kutoa rai kwa wa jamii ya Maasai ati tafadhali usiuze shamba yako kwa sababu ya ufukara. Tumesema sisi tutafanya juhudi ya kutoa hawa jamii kwa ufukara ili wasilazimishwe kuuza mashamba lao.
Multiple allocation of land, sale of non-existent.
Kwa mujibu wake, kuna baadhi ya viongozi ambao wangefurahia sana iwapo mashamba hayo ya Kajiado yangesalia yalivyo ili yanunuliwe kwa bei ya chini.
Jubilee walipoleta sheria walibadilisha na wakaweka hiyo usimamizi ya hata hiyo ardhi ya kijamii chini ya usimamizi ya serikali ya kitaifa, national government. Sababu gani? Sababu ya unyakuzi. Sababu Arap Mashamba ana haja nyingi sana na ile shamba ya jamii.
Why is it wrong for Raila Amolo Odinga to advise Kenyans not to sell their property, but it's okay for Uhuru Kenyatta to go to Kiambu and tell residents there not to sell their land?
For us not to sell land is just to improve the economy, to improve the livestock markets, to improve the breeds, to give us more schools and maybe cheap, affordable health.
Aidha, Raila amekariri kuwa serikali yao itatekeleza ripoti ya TJRC iwapo watashika hatamu za uongozi Agosti 8. Vilevile amesema NASA itahifadhi haki za umiliki wa ardhi ili kumaliza unyakuzi wa ardhi. Kennedy Murithi, NTV.